NITAKUSHUGHULIKIA, na huna jua kwenda kumwambia juu ya mimi nikikushughulikia akakusaidia. Hilo moja. Lakini wanaofikiria kuanguka kwa Mtemvu na chama chake wanajidanganya. Kwanza 2024 muelewe, wenye viti wote tutakaosimamisha wanaojitambua, wanaokubalika na watu kwenye maeneo yao. Mambo ya kubebana yale ya zamani hayatotokea. Hata uwe ndugu yangu una uwezo, utosimamishwa. Mimi napita sasa hivi kata zote. Hii mikutano tunaokwenda kufanya utekelezaji wa ilani, ratiba inatoka. Utekelezaji wa ilani na taarifa ya chama. Nikiondoka tunaona uwezo wa madiwani wetu, uwezo wa viongozi wetu wa chama. Tunaanza kufanya vetting mapema. Hatuwezi 2025 diwani kabisa mnajua huyu wananchi hawamtaki, nyie mnachukua jina lake mnarudisha pale. Haiwezekani. Tunataka tukienda kwenye uchaguzi iena iena itoke kule kule kwenye kata. Tusije tukaenda kata A tukawa kazi yetu tunatoa watu kata B, kata C, tunakwenda nao kule. Hapana, kule kuna watu wenyewe watamfanyia kampeni diwani wao yule ambaye wanampenda. Ule mchezo wa kusema mimi naweka hela yangu nasubiri uchaguzi, huo ufuteni. Hela zenu tumieni sasa kwenye mitaa kufanya kazi. Tumieni sasa kwenye kata kufanya kazi na wananchi. Tumieni sasa kwenye majimbo kufanya kazi na wananchi. Lakini ukisema unasubiri kipindi cha uchaguzi, hapana, safari hii tutasameheana. Yale mateso, kwanza kukatana kwangu, mtu mwenye uwezo kukatana haiwezekani. Walimkata kijana mmoja Azimio pale, ana uwezo kabisa. Tena wakamtumia na mtu mmoja wa idarani, namtafuta mimi, sitomwacha mtu yote mbali. Yule kijana akamwandikia, yule kijana analewa sana, akilewa anaanguka chini. Yaani tunatengeneza maneno ya uongo hayana kichwa wala miguu. Hatuwezi, tunapoteza haki za watu. Watu wenye uwezo tunawaacha, matokeo yake wanakwenda vyama vingine, wanasaminika, wanapewa nafasi. Watu wote waliokwenda upinzani, waliopata ubunge, waliopata udiwani ni product ya CCM. Sisi, mimi binafsi, wote nilishasema nimewasamehe na nawajua, na wengine wakiniona wanajichekesha kweli, kumbe mwenzao moyoni sinayo, sinayo kabisa. Na ndivyo tulivyozaliwa, wala tuweke rohoni. Kuna mtu wazee wangu alifikia kusema, mdogo wangu nimemlea mwenyewe, alisema Mtemvu akishinda mimi nabadilisha jina. Sasa wewe jina lako unataka jina gani? Hivi namtafuta sijamuona, nitampa jina la Hanifa, mwanaume. Maana unataka kushindana na Mungu eh? Haitoshi, unaandika maneno ya uongo unapeleka juu eh? Unamhusisha Mtemvu na madawa ya kulevya, na yajua wapi mimi? Si tumezaliwa na wazee waungwana, tumelelewa hivyo mpaka tunakuwa. Lakini ni chuki iliyopitiliza, na chuki kubwa ya chama chetu nimegundua iko Temeke. Natembea Kinondoni huko wapi, watu wana furaha kupita kiasi.
Sasa unashindwa kuelewa hii dunia tunapita, tunachukiana kwa nini? Slim kasimamia umoja na kamati yako, una watu makini, watu wazuri. Mkitaka kuharibu jumuiya hii, uanze kujenga makundi. Mimi unaona sijachagua kamati ya siasa, na wajumbe wangu wanataka leo kesho nichague, lakini mwambia mimi mtu mwingine msiniingilie. Naangalia watu wakoje na tabia zao. Sitaki kamati yangu ya siasa. Kamati ya siasa iliyopita tunajua watu walikuwa wanapeleka hela nyumbani wachaguliwe. Unachukua hela eti mtu anakuletea nyumbani, afu unakwenda kwenye kikao unamtetea mtu ambaye hana uwezo, mwenye uwezo unamwacha. Nimwambia kamati yangu ya siasa sivyo. Na watakaobahatika kuingia, kwanza nimesema watu wa zamani siwataki, sio kwa ubaya, lakini nataka watu wapya na vijana wazuri, sina wasiwasi. Na wao nitawapa semina, nitawachukua mji mzuri Bagamoyo au Zanzibar, nikawape semina kwamba nikisikia umechukua hela ya mtu miezi 18 utoingie ndani. Na nyinyi nendeni hivyo, ndo tutajenga hiki chama. Lakini tukiruhusu wanyonge wasiwe na nafasi, wenye pesa ndio wawe na nafasi, tutakiharibu hiki chama. Sisi ni ndugu, tupeane hela wakati mtu kafiwa, mtu anaozesha, mtu ana maulid. Maana CCM hata mtu akizaa tunachangiana. Tuchangiane hela hivyo. Lakini isifikie mahara unaweka hela zako uje kuwanunua watu wakuchague wana CCM. Hapana, tujengeni chama chetu vizuri. Ili nimesema niliseme baada ya hoja ya mzee, wale wanaosubiri Mtemvu ateleze. Mimi nasema watateleza wao, kwa sababu tukikusikia tayari wewe msaliti. Mtu ambaye unafikira hiyo, mkimsikia tu nileteni, huyo si mwenzetu. Kwanza nimesema kipindi changu maneno yale mambo aliyosema mea nini maspaku maneno short. Nimesema kipindi changu, nimeshaambia wenyeviti wangu wa wilaya, mkiona kuna watu wanachonganisha watu kwa shoti maneno, nimewambia wenye viti washughulikieni, mkishindwa nileteni. Tunataka chama chenye amani, watu kupendana. Leo kuna vijana wadogo kazi yao wanapita kutukana watu ili umwite pembeni umpe hela. Ndio CCM hiyo mzee mkali ilivyokuwa. Hatukuwa hivyo, wazee wetu mmetulea vizuri. Lakini leo wako vijana, kijana anaweza kumtukana mbunge tu, au akatoka anamtukana diwani, au anatoka anamtukana mwenyekiti wa wazazi au mstahiki meya, ili ampe pesa basi awe. Nimewambia nileteeni mia hao, au sio wana CCM, hao wamekuja kwa kazi nyingine.